Makonde Pemba kapanda shamba lake, ndizi kubwa imeota. Vijana wa mtaa wamekwenda kuikata ndizi. Katoa tangazo, jamani, ndizi yangu imekatwa. Walokata wajiseme kina nani? Kimya. Sasa nakupeni wiki nzima waje waseme hapa ndizi yangu kaikata nani? Makonde watafanya nini? Wiki imepita sasa basi. Kaenda zake mjini, duka la vitabu vya dini. Kanunua kitabu kinaitwa Ahlalbadiri. Kakinunua, akasema nataka kitabu Albadir. Musa duka anamwambia unataka wewe cha nini? Sasa nataka kujua, nataka kusoma. Akauziwa, akaondoka. Lakini anafanya hayo kwa moyo na kuamini Mungu kwamba kweli. Akaenda kwenye mgomba akasema, we mgomba, ndizi yangu imekatwa hapa, umenidhulumu. Na Mungu unanishuhudia, ndizi yangu ya jasho langu amekata. Sasa mimi hichi kitabu kusoma sikijui, lakini ninaamini kinafanya kazi. Kwa hiyo anapiga kile kitabu kwenye mgomba, aliyeiba ndizi yangu Mungu nihukumie. Aliyeiba ndizi yangu we Mungu nihukumie. Hukumu unaijua wewe, mimi nihukumie, lakini najua hichi kitabu kinafanya kazi. Siku tatu vijana wanaanza kuropokwa ovyo. Na ni true story. Oh, tulichukua sie, oh, kila mtu na kichaa cha aina yake kilomwingia. Wanawendea wazazi vipi? Sasa nilisema nilitoa nani kakusomea Albadir? Sasa sijasoma. Mimi soma mwenyewe na mgomba peke yangu.
Nukta TV.